Ikiwa leo ni Oktoba 17 ya mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, neema yako na upendo wako udumu kuwa pamoja nasi tunapoenda kujifunza somo hili, na jina lako litukuzwe, kwani utadumu kufanya hivyo katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema chanzo pekee cha msaada. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 5 na ile aya ya 40. Neno la Mungu linasema, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Sio watumishi, wajumbe na manabii pekee ambao umewakataa, bali umemkataa pia Mtakatifu wa Israeli, mkombozi wako. Ikiwa utaangamia, utawajibika mwenyewe kwa kuangamia kwako. Kristo aliuona mji wa Yerusalemu kama mfano wa ulimwengu uliofanya moyo kuwa mgumu kwa ukosefu wa imani na uasi, na ukienda haraka kukutana na hukumu za adhabu za Mungu. Balaa za wanadamu walioanguka dhambini zikiikaba roho yake zililazimisha midomo yake itoe kilio kile chenye uchungu mkubwa. Aliziona kumbukumbu za dhambi zikiwa zimeandikwa kwa maumivu, machozi na damu ya wanadamu. Moyo wake ulisukwasukwa kwa huruma isiyo na kikomo kwa ajili ya watu wanaoteseka na kuumia duniani. Alitamani kuwapunguzia wote maumivu yao, lakini hata mkono wake usingeweza kugeuza mkondo wa balaa za wanadamu. Ni wachache waliokuwa tayari kutafuta msaada kwa yule ambaye ni chanzo pekee cha msaada. Alikuwa tayari kutoa nafsi yake yote hadi mauti, kuleta wokovu ndani ya uwezo wao na kuweza kuufikia, lakini wachache tu waliweza kuja kwake ili wapate uzima. Mfalme wa mbinguni analia machozi, mwana wa Mungu asiye na kikomo akitaabika rohoni, akiinama chini kwa sababu ya uchungu. Mandhari yote iliijaza mbingu kwa mshangao. Mandhari ile inafunua kwetu uzito wa ubaya wa dhambi. Inaonyesha jinsi kazi ile ilivyokuwa ngumu, hata kwa nguvu isiyokuwa na mpaka, kumwokoa mwenye hatia kutoka katika matokeo ya kukiuka sheria ya Mungu. Yesu akitazama mbele na kuona mlolongo wa vizazi vinavyokuja, aliuona ulimwengu uliogubikwa na uongo sawa na ule uliosababisha kuharibiwa kwa Yerusalemu. Dhambi kubwa ya Wayahudi ilikuwa kumkataa Kristo. Dhambi kubwa ya ulimwengu wa Kikristo ingekuwa kuikataa sheria ya Mungu, msingi wa serikali ya Mungu mbinguni na duniani. Kanuni za Yehova zingedharauliwa na kukataliwa. Mamilioni ya watu walio katika utumwa wa dhambi, wakiwa watumwa wa Shetani, wakiwa wanaelekea katika mauti ya pili, wangekataa kusikiliza maneno ya kweli katika siku yao ya kujiliwa. Upofu wa kutisha, udanganyifu wa ajabu. Siku mbili kabla ya Pasaka, mara baada ya Kristo kuondoka hekaluni kwa mara ya mwisho, baada ya kutangaza unafiki wa viongozi wa Wayahudi, alitoka nje tena na wanafunzi wake na kwenda katika mlima wa Mizeituni na kukaa pamoja nao kwenye mteremko wenye nyasi upande unaoelekea mji wa Yerusalemu. Kwa mara nyingine tena Kristo alizitazama kuta za mji, minara yake na majengo yake ya ikulu. Kwa mara nyingine tena aliliangalia hekalu katika mng'ao wa utukufu wake unaoumiza macho, taji la uzuri unaofunika mlima mtakatifu. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni eneo gani la maisha yangu ambalo naweza kuwa nakataa mwaliko wa Yesu? Mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na huo ndio unakuwa mwisho wa somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana iwe nawe sasa na hata milele. Amina.